Kutoka kwenye album ya Rais wa Kitaa Nay wa Mitego. Bwana, ukitaja jina la Nay unaona mwamba fulani ambaye anasema yeye ni true boy, au sio? Mimi nafanya kazi ya utangazaji, lakini pia sasa hivi nafanya kazi ya UMC.
Yeah, sure.
Nasherehesha kwenye maharusi na nini. Moja kati ya harusi ambayo nimesherehesha mwaka huu ni alikuwa best yako Nisha.
Yeah, sure.
Nisha kaolewa na Nisha ameolewa na mkwe wangu. Yaani mke wangu mimi, mjomba wake ndo kamuoa Nisha.
Ah, okay. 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 Nice.
Hiyo ni real kabisa.
Nice, nice.
Maoni yako unataka kusema nini? Najua mlikuwa pamoja. Sijui kama ulialikwa harusi, lakini sasa yuko kwenye ndoa na ameanza maisha yake ya ndoa. Unamwambia nini kama anakusikia ama anajua itamfikia tu hii?
Kwanza nimpe hongera. Hongera kwa kuolewa. Nisha ni mshikaji wangu. Mi bahati mbaya nishawahi kusemaga sina ex ambaye ni adui wangu.
Wote wanao.
Kwa mimi si muumini wa hizi nyimbo zinasema sijui ex bora kufa sijui kafanya nini. No, hiyo mimi kwangu ni uongo kabisa.
Ndio.
Ex wangu mimi atabaki kuwa mshikaji, kwa sababu huwa anaishi vizuri sana na watu ambao wanakuwa na mahusiano nao. Nimtakie kila la heri. Ndoa ni jambo zuri, jambo la heri. Nisema tu alinialika. Shoti alinialika nikamwambia nilialikwa kweli.
Ah, ulialikwa kumbe. Safi.
Alinitafuta akanialika, bwana nakukaribisha hivi, nikamwambia siwezi kuja.
Safi.
We kila la heri.
Huwezi kuja umeogopa lawama au ulikuwa wapi mzee wangu?
I think katika mahusiano yake labda ya mimi na yeye watu walikuwa wanayafahamu sana. Sidhani labda kama sisi ni washikaji, ila mumewe sijui kama angejisikia vizuri.
Yeah. Okay.
Kiume tu ile mimi nilikataa.
Yeah.
Nikamwambia siwezi kuja.
No.
Nilimpa tu sababu nyingine, lakini for well kabisa nilikuwa naona haitokuwa poa sana.
Isingeleta picha nzuri.
Yeah, sure.
Sure. Ukubwa huo ndo wanaume bwana.
Kabisa.
Kumbe mzee alikuwa na date na Gigy Money.
Nani mimi?
Eh. Awe mzee una siri sana.
Gigy Money labda ananipenda tu.
Ah! Sasa bwana Manzese kapita. Nay, Mr. Nay kapita.
No, Gigy mimi mshikaji wangu sana.
Eh, bana nimesikia nikasema wow, yeah bana.
Gigy alikuwa, mimi hatujawahi kuwa na mapenzi na Gigy.
Hamjai kuwa na mapenzi? Okay.
But mimi nadhani ni moja kati ya watu wa kwanza kabisa kufanya kazi na Gigy. Kama watu wanaikumbuka Kadumba, artwork ya Kadumba, Gigy Money alikuwa anasoma sekondari, nakumbuka kama sio form 2 form 3.
Ndio.
Mimi ndio nilifanya naye ile cover. Na ni moja kati ya sehemu ambayo ilianza kumfanya Gigy akaonekana.
Okay.
So Gigy ni mshikaji wangu. Watu wanaisigi hivyo, sometimes naye makauli kauli yake, si unajua naye mlopokaji sana.
Yes, najua wewe.
Watu wanaisigi labda mimi na Gigy tushaikuwa na mahusiano, but for real kabisa Gigy ni mshikaji wangu. Okay, Gigy ni mshikaji wangu.
Jamaa, hii ni Friday Night Live ya East Africa TV. Na basi tunakushukuru sana, najua chupa ni nyingi, umeachia video mbili.
Yeah.
Friday Night Live.